Musa alikuwa anakabiliwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ile hatia ya kumuua Misri. Amen.
Amen.
Ndio kilisababisha akimbie, akaenda huko kwa wakwe zake, huko kwa Wamidiani. Na akawa kitu cha pili, alikuwa mtumwa wa kwa wakwe zake, na kazi yake ni mchunga ng'ombe. Alikuwa anachunga kundi la mifugo la wakwe zake, lakini kwa suala la kusema yeye ameandaliwa kuwa mkombozi halipo hiyo kitu. Suala la kusema ameandaliwa kwa kusudi maalum halipo kwenye ufahamu wake. Haleluya! Lakini maono yakamjia na Bwana akasema naye, Musa, Musa, kwenye hicho kijiti. Akageuka, anaona kijiti kinawaka moto na kijiti hakiteketei. Akasema nitageuka, nitaona hayo maono makubwa. Kwa nini kijiti kinawaka moto na kijiti kisiteketee? Na Bwana akazungumza kwenye hilo kijiti, akamwambia Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Musa akageuka. Mungu akamwambia vua viatu vyako, maana mahali unapoingia ni patakatifu. Maana ya kuvua viatu vyake ni nini? Kwamba avue viatu vile ambavyo ile roho iliyosababisha amue yule Misri asiingie nayo hapo.
Amen.
Haleluya! Na ile roho ya kuchunga kundi la mifugo ya kwa wakwe zake aivue hapo, yaani hapo hapo, kwamba kuna viatu avue, kuna viatu avivae. Maana Bwana amemwandaa kuichunga kundi la watu la wana wa Israeli, la Waebrania ndugu zake. Ndio kazi Mungu alimwandaa. Sasa ili afanye hiyo kazi, lazima kuna viatu avivue na kuna viatu avivae. Come on. Haleluya! Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Lazima kuna viatu avue, vile viatu vya uovu, viatu vya utumishi avivue, viatu vya kutumikia wakwe zake avivue, viatu vya kuchunga ng'ombe, kuchunga mifugo avivue, alafu aingie kwenye habari ya utumishi kuchunga kundi la wana wa Israeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo kuna viatu utavuliwa na kuna viatu utavalishwa, kuna viatu utavuliwa na kuna viatu utavalishwa. Fungua achilia hiyo neema kwako kwa jina la Yesu. Ninakwambia hivi, kuna viatu unatakiwa uvue, viatu vya uovu, viatu vya dhambi, viatu vya umaskini, kutumikishwa na mizimu, kuhangaishwa na madeni, kuhangaishwa na vitu mbalimbali. Uvivue hivyo viatu, ukavalishwa viatu vingine. Kuna watu wanavuliwa hivyo viatu na wanavalishwa viatu vingine, maana mahali wanapoingia ni mahali pengine kabisa, ardhi wanayokanyaga ni ardhi nyingine kabisa. Haleluya. Ni siku ya kuvaa viatu kulingana na maono yako. Bwana akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali unapoingia ni patakatifu. Kwamba anapovua viatu anavalishwa viatu vingine, kuvalishwa viatu vingine, akipakanyaga mahali pale patakatifu, uovu wake unasafishika, ile roho ya utumwa inaondoka, na yeye anaanza kutembea ndani ya ile kusudi ambalo Mungu alikuwa amempangia Musa awe. Haleluya, haleluya. Na mimi sasa ninakutangazia kwamba kuna viatu vya uovu unavuliwa na kuna viatu utavalishwa vinavyoendana na kusudi ambalo Mungu amekusudia ndani yako, vinavyoendana na kusudi ambalo Mungu amekusudia ndani yako. Viatu vya uovu vinavuliwa, viatu vya mateso vinavuliwa, viatu vya laana mateso vinavuliwa, viatu vya mizimu vinavuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mahali unapokanyaga ni patakatifu. Unavalishwa viatu vya heshima, unavalishwa viatu vya kuinuliwa, unavalishwa viatu vya heshima, viatu vya kuinuliwa, viatu vya mafanikio, viatu vya kwenda kwenye hatima yako. Inamrudisha Musa wa familia nyumbani. Inawezekana ni wewe hapo, ndio Musa wa familia ya kwenu, ndio Musa wa ukoo wa kwenu. Sai Musa wa familia anarudi nyumbani, anarudi nyumbani. Ni sauti inamuita Musa wa familia, inamuita Musa wa familia, inamuita Musa wa familia. Kila familia kuna Musa aliandaliwa kwa ajili ya ukombozi wa familia. Musa wa familia aje, aje, yuko kwenye ulevi aje, yuko Kwenye ulevi ache, yupo kwenye bangi ache, yupo kwenye ufukara ache, popote alipo amekimbia nyumbani, amekimbizwa. Musa wa familia ache. Nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Holy, holy, holy. Musa wa familia. Holy, holy, holy. Yeah, Baba. Juda, hakuna tena. Yeshua Masia, Lion of Judah, hakuna tena. Yeshua Hamashiach, Lion of Judah. Oh Jesus. Yesu Kristo. Oh Jesus. Roho Bwana anaendelea kufurika. Wengine wanavalishwa viatu vya utayari, viatu vya kupiga hatua kiuchumi, kio kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mateso, wanavikwa viatu Yesu. Oh. Tule kwenye uwepo wa Mungu. Oh Jesus. Hakuna atakayeweza kukabiliana na Farao isipokuwa ni Musa. Bwana anaachilia nguvu ya kukabiliana na huyo Farao aliyesimama kuwa mtesi wa familia hiyo. Bwana anaachilia nguvu ya kukabiliana na huyo Farao aliyekuwa mtesi wa hiyo familia. Anakupa hiyo nguvu. Receive, receive, receive. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Musa wa familia, Musa wa familia, Musa wa familia, Musa wa familia, Musa wa familia. Yes. Bwana anaachilia hiyo neema, yule aliyebeba nyota ya kuwa Musa wa familia. Bwana anaachilia hiyo neema, Bwana anaachilia hiyo neema, Bwana anaachilia hiyo neema, Bwana anaachilia hiyo neema, Bwana anaachilia hiyo neema. In the name of Jesus. Anaachilia hiyo neema, anaachilia hiyo nguvu, nguvu ya kukabiliana na huyo mtesi, nguvu ya kukabiliana na huyo Farao, nguvu ya kukabiliana na huyo mtesi aliyekamata nyota, aliyekamata maono, aliyekamata malengo, aliyekamata familia, aliyekamata watoto, aliyekamata vijana, aliyeiteka familia, aliyeiteka familia, anayewatesa, anayewatesa. Sasa Bwana anaachilia hiyo nguvu, Bwana anaachilia hiyo nguvu ya kuwatoa kwenye utumwa, ya kuwatoa kwenye utumwa. Musa wa familia, Musa wa familia, Musa wa familia, inuka Musa wa familia, inuka Musa wa familia. Ni wakati wa kukabiliana na Farao. Bwana Mungu wa Israeli ameamua ndugu zako kutolewa kwenye utumwa, ameamua ndugu zako kutoka kwenye utumwa, ameamua wewe kutoka kwenye utumwa. Musa wa familia, njoo. Hakuna chema. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nikisema Musa wa familia unaweza kuwa usielewe. Musa wa familia maana yake ni yule aliyebeba roho Aliandaliwa kwa ajili ya kuisaidia familia. Kila familia ina Musa wake. Kila familia ina Musa wake. Kila familia kuna aliyebeba roho ya kusaidia. Kila familia kuna aliyebeba roho ya kuwavusha. Kila familia kuna aliyebeba roho ya kuwabeba na kuwavusha. Huyo ndiye Musa wa familia. Huyo ndiye Musa wa familia. Huyo ndiye Mungu aliyemtafuta. Huyo ndiye Mungu alimfuata. Wakati anapoichunga kundi la Yesu, Mungu akamfuata huko huko, akamwambia vua viatu. Akamwambia vua viatu vyako. Yes, inawezekana sahihi haujasimama kwenye nafasi yako kama Musa kwa sababu ya viatu ulivyobeba, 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 kwa sababu ya viatu ulivyovaa, kwa sababu ya viatu ulivyovaa. Sahihi, hiyo viatu ulivyovaa vua, hiyo viatu ulivyovaa kwenye ulimwengu wa roho vuliwa. Kumbe ulivalishwa viatu vya mizimu ya waganga, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, vua, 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 vua hivyo viatu vya kutokufanikiwa, viatu vya kutokufanikiwa, viatu vya kutokufanikiwa, vuliwa kwa jina la Yesu, vuliwa kwa jina la Yesu, vuliwa kwa jina la Yesu, vuliwa kwa jina la Yesu. Come on, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Haviwezi kung'ang'ana kwa mguu wako, haviwezi kung'ang'ana kwenye miguu yako, haviwezi kung'ang'ana kwenye miguu yako, haviwezi kung'ang'ana kwenye miguu yako. Hivyo viatu vuliwa, hivyo viatu vuliwa, hivyo viatu vuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wake kwenye miguu yako, na huo moto utasababisha viatu vya kichawi, viatu vya kiganga, viatu vya kishirikina havitasalia kwenye miguu yako, viatu vya maskini vuliwa, vuliwa kwa moto, ule moto wenye nguvu unaoyeyusha hata dhahabu, unaoyeyusha hata chuma. Vuliwa hivyo viatu, vuliwa hivyo viatu, vuliwa hivyo viatu, vuliwa hivyo viatu, vuliwa hivyo viatu kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Vuliwa hivyo viatu ulivyovalishwa na wachawi, ulivyovalishwa na waganga, ulivyovalishwa na washirikina, kwa jina la Yesu, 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 jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, kwa jina la Yesu. Kwenye miguu ya watoto wako, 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 vua hivyo viatu.
Yeshua
Ee Baba,
Lion of Judah, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, give me the shout of praise.
Yesu.
Oh Jesus, inua mikono yako juu. Unaweza kufumba macho yako. Yes. Jesus. Umemsomesha mtoto wako. Jesus.
Una mtoto kwenye familia, leo utamnyanyua, kesho ameanguka. Leo utamnyanyua, kesho ameanguka. Kumbe ni kulingana na viatu alivyovaa. Amevaa viatu ambavyo si vyake,
Amevalishwa viatu ambavyo ni vizito, si vya kwake, hawezi kupiga navyo hatua. Ndio maana atasimama lakini ataanguka, atasimama lakini ataanguka, atasimama lakini ataanguka. Yesu, vingine vinaumiza. Mara nyingi hajawahi simama mwenyewe. Unapewa mtaji unakufa, unapewa tena unapotea, unakopa pesa sehemu fulani ili angalau ubusti biashara yako, inapotea, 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 na unakuwa mtu wa deni, unakuwa mtu wa madeni. Shida imetokea wapi? Viatu ulivyovaa, viatu ulivyovaa, viatu ulivyovaa si vya kwako. Viatu ulivyovalishwa si vya kwako. Viatu ulivyovaa si vya kwako. Sasa inahitaji hivyo viatu ukavuliwe, hivyo viatu ambavyo mtoto wako amevalishwa akavuliwe, hivyo viatu ambavyo mke wako mme wako amevalishwa akavuliwe, hivyo viatu alivyovalishwa. Maana viatu alivyovaa mtu ni kulingana na safari anayoenda, inampeleka kule anakoenda, inampeleka kule anakoenda, inampeleka kule anakoenda. Una mme wako amevalishwa viatu, inampeleka kwa wanawake wengine, inampeleka kwenye uzinzi, inampeleka kwenye ukahaba, inampeleka kwenye ushirikina, inampeleka kwenye mambo mazito. Una viatu umevalishwa, moyo wako unaenda kwa waganga, unazunguka, haupatagi msaada. Viatu umevalishwa vinakuwasha kwenye miguu, vinakuhangaisha, vinakuwasha kwenye miguu, vinakuhangaisha, vinakuhangaisha kulingana na viatu ulivyovaa. Yes, viatu ulivyovaa na kuvalishwa. Ndio maana uinukagi, ndio maana uinukagi, ndio maana uinukagi, ndio maana uinukagi. Kumbe leo ni viatu ilisababisha unaolewa hapa unaachika, miguu haituliage siku sehemu moja. Mtoto wako anaolewa anaachika, anaolewa anaachika, anaolewa anaachika. Kumbe ni viatu alivyovaa, kumbe ni viatu alivyovalishwa, kumbe ni viatu alivyovaa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sahi hivyo viatu ninaamuru vuliwa, ninaamuru vuliwa, naamuru vuliwa. Yes, anza kuvua hivyo viatu, anza kuvua hivyo viatu, anza kuvua hivyo viatu. Kuna mtoto unamsaidiaga nyumbani kwako, asimamage mwenyewe, ajitegemeage mwenyewe. Anza kuvua hivyo viatu, usishangae shangae tu, vua hivyo viatu. Fuata vile nasema, fuata vile nasema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo viatu vya kichawi, hivyo viatu vya kiganga vikakuletea magonjwa ya miguu, vikakuletea magonjwa ya miguu, vikakuletea magonjwa ya miguu, vikakuletea matatizo, vikakuletea madeni, vikakuletea kuzunguka zunguka, vikakuletea kuhangaika hangaika, vikakuletea kukimbia kimbia, vikakuletea kukimbia kimbia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo viatu vya utumwa, hivyo viatu vya utumwa, hivyo viatu vya utumwa, hivyo viatu vya utumwa uliotoka nayo kwenye nyumba ya Farao ukaenda nayo kwenye nyumba ya Yesu, hivyo viatu vya utumwa vuliwa, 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 vuliwa kwa jina la Yesu, vuliwa kwa damu ya Yesu, vuliwa kwa jina la Yesu, vuliwa kwa damu ya Yesu, vuliwa kwa jina la Yesu, vuliwa. Hivyo viatu vuliwa, hivyo viatu vuliwa, hivyo viatu vuliwa uliotoka nayo kwenye nyumba ya utumwa, uliotoka nayo kwenye nyumba ya utumwa, hiyo viatu vya mizimu ya ukoo, vya wachawi wa mtaa, hivyo viatu vuliwa, uliovalishwa na wachawi, uliovalishwa na waganga, uliovalishwa na washirikina, hivyo viatu vuliwa kwenye miguu ya watoto wako, kwenye miguu ya watoto wako, vua, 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 vua kwenye miguu ya watoto wako, hivyo viatu vinavyoleta laana, hivyo viatu vinavyoleta mikosi, hivyo viatu vinavyoleta laana, vinavyoleta laana, vinavyoleta mikosi, vinavyoleta laana, vinavyoleta mikosi, vinavyomkimbiza huyo mtoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu.
Shuka, shuka Baba, shuka, shuka na nguvu yako, shuka. Moto wake kwenye miguu ya watoto wako, moto wake, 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 moto wa Roho wako Mtakatifu, moto wa Roho wako Mtakatifu, watoe watoto wako kwenye utumwa, watoe kwenye laana, watoe kwenye roho za kifamilia, roho za kuchanganyikiwa, roho za kuwa vichaa, roho za kuchanganyikiwa, roho za kutokufanikiwa, roho za kutokupata kazi. Hivyo viatu vya ukoo waliobeba inawapeleka kwenye hayo maroho, vuliwa, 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 vuliwa kwenye roho za umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo viatu vitoke kwenye miguu yako. Ni wakati sasa wa kuvalishwa viatu vingine,
Lion of Judah,
wa kuvalishwa viatu vingine, viatu vyenye usamani wako,
Yeshua,
viatu vyenye usamani wako vitakavyokupeleka kwenye mafanikio yako.
Lion of
Yes.
Yeshua.
Sema Bwana Yesu, kwa neno lako ninavaa viatu ambavyo vitanipeleka kwenye mafanikio yangu, vitaniongoza, vitanipeleka kwenye neema, kwenye baraka, kwenye mafanikio, kwenye kusudi.
Viatu ambavyo vitanipeleka kwenye mafanikio yangu, vitaniongoza, vitanipeleka kwenye neema, kwenye baraka, kwenye mafanikio, kwenye kusudi.
Ee Bwana, ninavaa viatu ambavyo vinaendana na mimi, vinaendana na mimi.
Ee Bwana, ninavaa viatu ambavyo vinaendana na mimi, vinaendana Na mimi.
Ee Bwana, nivalishe viatu ambavyo vinaendana na hatima yangu, kama ulivyomvalisha mtumishi wako Musa.
Ee Bwana, nivalishe viatu ambavyo vinaendana na hatima yangu, kama ulivyomvalisha mtumishi wako Musa.
Ninakuomba sasa na mimi univalishe viatu ambavyo vitaendana na mimi Bwana.
Ninakuomba sasa na mimi univalishe viatu ambavyo vitaendana Na mimi Bwana.
Ninajua cheo, ni heshima, ni mamlaka,
Ni cheo, mamlaka.
Ninaomba sasa, ninaomba sasa univalishe viatu ambavyo nitaifikia hiyo heshima, hiyo cheo, hiyo heshima, hiyo cheo.
Ninaomba sasa, ninaomba sasa univalishe viatu ambavyo nitaifikia hiyo hiyo cheo, hiyo Hiyo cheo.
Bwana,
Ee Bwana,
ninakuita, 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 ninakuita kwa neema yako, kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, siku ya leo, hatua zangu, nyayo zangu zimetakasika, zimesafishwa, zimekombolewa.
ninakuita, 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 ninakuita kwa neema yako, kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, siku ya leo, hatua zangu, nyayo zangu zimetakasika, zimesafishwa, zimekombolewa.
Mimi sio mtumwa tena, Nimevua viatu vya utumwa, Nimevua viatu vya magonjwa, Nimevua viatu vya kuteseka, Nimevua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mimi sio mtumwa tena. Nimevua viatu vya utumwa. Nimevua viatu vya magonjwa. Nimevua viatu vya kuteseka. Nimevua kwa jina la Yesu, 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 Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu.